Chezea ndoa wewe na urembo huu
Na uzuri wote huo kakubali kwenda kuolewa na mzee.
tena Mapunda. Wewe shoga yangu, mtoto kama yule unampatia kaka yako kudadeki. Hey, mbona mbegu zote zinakuwa mzuri?
Unampatia kaka yako akiwa mjini, sio kijijini.
Wewe nawe shoga yangu, ndoa ngumu.
Hata kama kwa ndoa hiyo shoga yangu, sio kwa ndoa ile.
Na urembo ule
Na uzuri wote ule kakubali kaja kuolewa kijijini tena na mzee.
tena babu Mapunda.
Amekosa mwanaume, yani kazunguka huko mjini kote kakosa wanaume, kaja kuolewa na mzee kama yule.
Sasa sijui uko mjini hajaona makamu yake,
Shoga yangu mimi na hatujui.
ila shoga yangu kwa mpango wenyewe kama ule, na mimi bora tu nitafute mzee niolewe.
Sikushauri kwa hiyo shoga yangu. Umezaliwa kijijini, umesoma kijijini, uolewe napo kijijini.
Hasa shoga yangu mrembo kama yule mtoto na rangi yake kenda kuolewa na babu, mie tena atanioa nani?
Kila mtu na bahati yake shoga yangu. Nyanyua miguu yako uende mjini kutafuta bwana.
Ni kweli rafiki yako Samiri anafeli. Tena anafeli pakubwa sana. Ni maana leo nimemshuhudia kwa macho yangu mawili akimsukuma bwana Mapunda pale dukani.
Amemsukuma Mapunda?
Ndio. Na nafikiria kwa sasa Samiri maji aliyoyaingia kiukweli hayawezi. Mimi nipo hapa kama kukwambia umkanye ndugu yako. Maana kuelekea hapa juu kabisa huyu.
Unajua Samiri kama nikiongea naye hii itakuwa ni mara ya pili. Tatizo la bwana ni mbishi. Yaani ni mbishi haswa. Unajua siku anaingia hapa kijijini, mimi kuna mambo alinieleza. Tena yalinishangaza kidogo, lakini unajua aliniambia nini? Anamtaka mke wa Mapunda.
Ni wanaume wachache sana waliokuwa na tabia yangu, lakini mimi najua majukumu yangu. Jukumu la upendo, kukutunza, kukuthamini, kukulinda ni jukumu langu. Kwa hiyo kuna wakati unapotaka kuzungumza na mimi, wala usijifikirie. Wewe zungumza, wewe ni mke wangu.
Mume wangu. Unajua mimi mkeo nishakuwa naye alafu.
Sawa.
Niko naomba kitu kimoja. Naomba unipe haki yangu kama mkeo. Ni wajibu wako kunipa haki yangu. Muda umepita mwingi sasa hivi. Hamna kilichoendelea kati yangu mimi na wewe.
Waswahili wanasema haraka haraka haina baraka. Kuna vitu haina haja ya kuanza kukurupuka kukurupuka. Muda ukifika vitafanyika hivyo. Mimi najua kama unakula unashiba, na ukishiba hilo jambo linahitajika. Laiti kama wanafunzi wote nilionao wangekuwa waelewa kwa haraka kama wewe, dunia ingebadilika.
Kitu ambacho kiwezekani kabisa hapa kijijini, kila mtu anajua. Hivi yule mzee alikuwa anaogopeka hapa kijijini na mambo yote anayofanya pamoja na upole aliokuwa nao, lakini bado anaogopeka.
Ndio maana nazungumza na wewe, maji aliyoingia anakosea. Unajua hata leo kipindi anamsukuma Mapunda, Mapunda ndo alimuomba radhi Samiri. Na kila mmoja hapa kijijini najua anajua.
Unasemaje?
Mapunda mbona mtu mzuri tu. Mapunda mbona anasaidia watu hapa kijijini. Ila watu muda mwingine wanamfanya ndo aonekane mbaya.
Muomba radhi.
Hebu fikiria Mapunda na ukubwa wake hapa kijijini, wa kumwomba radhi Samiri. Ndugu yangu, zungumza naye.
Mimi nitaongea na Samiri, lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Pamoja na kwamba yule mzee ni mpole, mpole sana hapa kijijini na kila mtu anajua. Hata nungunungu naye ni mpole, lakini pale utakapomgusa Ndipo anapoanza anaosha makucha yake. Umeelewa? Ndipo anapokuzuru. Na hili halitowezekana kwa sababu ni swala la mwanamke. Hiyo ni swala lingine, hata kama ungekuwa ni wewe au mtu yoyote hapa kijijini, kwa mwanamke hawezi kukaa anatulia. Anaamua atafute msaada. Mwanamke anauma. Bora angekuwa kitu kingine. Hawezi kuvumilia bwana pamoja na upole aliokuwa nao. Na hii itakuja kuwa tatizo kubwa sana. Kwa hiyo bwana nilishamkanya toka siku ya kwanza alipofika hapa kijijini, ila hakutaka kunielewa. Sasa mimi nitampa nafasi ya pili, nitamkanya tena, nitamwambia aachane naye. Nilimwambia achana na yule mwanamke, kata kata, achana naye, usisubutu. Hakunielewa. Na nitaongea naye tena.
Na ndio maana nimekuambia zungumza na rafiki yako, kwa sababu anapoelekea sasa hivi hapajui kabisa. Ujanja wake wa mjini ni ushamba hapa kijijini.
Mimi nina imani kila mtu ana nafasi yake ya kufundishwa. Mimi nitaongea naye kwa mara ya pili kwa rafiki yangu, ila asiponielewa mimi nitaachana naye, itakuwa sina jinsi.
Ujanja wake wa mjini ni ujinga hapa kijijini, ila yeye hajui hilo.
Samiri ni mbishi.
Unamaanisha nini?
Muda ukifika utanielewa. Ondoa hofu juu ya hilo. Amini kwa nilichokizungumza.
Nakupenda.
Nakupenda pia. Mke wangu, mimi ngoja niende shamba.
Tumetoka shambani sasa hivi.
Ni kweli nimetoka shambani, lakini narudi tena huko.
Shamba shamba hizi. Sio shamba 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 hizi zikawa shamba.
Hebu jiamini. Mimi siko hivyo.
Mume wangu. Hizi shamba shamba hizi.
Nikwambie kitu kimoja. Tajiri yoyote lazima awe na kitambi. Hiyo ni ishara tosha kuonesha yule jamaa ana pesa. Na mkulima yoyote yule lazima awe na kibiongo. Hiyo ni ishara ya mkulima kama mimi. Niache mimi. Samiri, habari yako? Ndugu, sinakusalimu.
Mnenda bwana wewe. Kwa lazima? Ha? Wewe si umenisalimia, nimekusikia vizuri, nimekukaushia, unalazimisha kitu gani? Yaani watu wengine bwana, achana na mimi. Wewe kuharibiana siku. Ona kabisa nimekukaushia. Oa, nenda basi. Si uende? Au unatafuta kitu gani? Nenda bwana.